Tanguliza kwa kusema kwa bishop wetu, kwa senior reverend, kwa the other reverends na kwa wageni ambao wametoka Nairobi na washirika wa kanisa. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Okay, mimi ni msaidizi wake chairman kama vile mmesikia, na sitanena mengi, lakini kwangu nasema kwanza nachukua fursa hii nimshukuru bishop wetu kwa kuweza kutenga hiki kipindi ambacho ni cha kipekee, na natumai Mungu ataweza kutubariki. Kama vile naweza elezea tu kwa kifupi, nazungumzia kwa niaba ya kanisa. Kwa hivyo tumetoka mbali kuanzia Kola. I think it has been a journey mpaka tukakuja Kaia. Sasa hapa mahali tuko ni Kitande, na naweza sema nimeona baraka za Mungu na neema zake. Kwa hivyo wanasema kila kitu iko na mpango. Kutoka kwa Kaia, labda Mungu alikuwa na mpango mwema ambao umesikia Reverend akisema tutaweza pia kujenga gorofa, na tutajenga kwa maombi na kwa ushirikiano wenu. Kwa hivyo kwa upande mwingine nawashukuru wa kanisa wa Kitande. Huwa nasema kweli, huwa nafurahia wakati naona hata kama Reverend atuite, hata kama ni saa 6 ya usiku, ukweli huwa tunaitika huo wito. Kwa hivyo nawaomba muendelee vivyo hivyo, muwe wasikivu na Mungu atatusaidia, tutasonga mbele. Kwa hivyo nawakaribisha tena kwa hiki kipindi, tusonge pamoja. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Musembi, mmesikia. Naanza kwa kutambua Bishop, Senior Reverends wengine, the pastors walio hapa na wageni kutoka Nairobi. Pia nataka kuwashukuru washirika wa hii kanisa. Nimesimama hapa kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa sababu ya hii boma. Mnajua tuko na two events today. Kuna event ya kufungua kanisa na pia ya kufungua nyumba. Nafikiria kila mmoja hapa anajua cost ya kutoka kujenga nyumba kama hii, kutoka kwa foundation mpaka kwa finishing. Na mkiangalia ni nyumba iko smart. Ama mnaona ikaje? Inakaaje? Yes. So nawashukuru, tuko na wale waliofadhili na hii mjengo, na wakati huo huo pia sisi kama washirika wa hii kanisa kuna ile part tuliplay. Tulifanya kazi ya labor, ya kubeba mawe kutoka point moja mpaka ingine. Tukajitolea, hata siku zingine labda hatukuwa tunalala, unarudi kwa nyumba unapata haujafanya kazi yako. Ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo nataka kuwashukuru kwa hiyo kazi yote, nikiwaomba tuendelee kushirikiana kama vile tumekuwa tukishirikiana, tukiendelea hivyo na pia tutapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru Bishop na hao reverends wenye wamekubali kukuja kusaidiana na sisi kufungua hii nyumba, kwa sababu kupata wakati wa kukuja hapa si kitu rahisi. Kwa hivyo shukrani sana Bishop, shukrani sana Reverends na pia Senior Reverend kwa kututengea hii siku. Asanteni.
Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Nami kwa majina ni Mary Musyoka, kwa kanisa anaitangwa Wakaro. Nashukuru Mungu kwa vile alituwezesha tukajenga hii nyumba. Mi ni mmoja wa wale walijenga hii nyumba. Nashukuru kwa wale wengine tulisaidiana, wale mlitusaidia kwa maombi. Najua vizuri nyinyi wote mlijua tunajenga na mlitusaidia kwa maombi. Nashukuru kwa ajili ya Bishop, ni kwa sababu hii kanisa imeanza juu ya msingi wake. Kama si yeye Hatungekuwa na hii kanisa. Nashukuru kwa wale wengine wote walitusaidia tukajenga hii nyumba. Hii nyumba tulijenga na wiki 3. Tukifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tukaona mkono wa Bwana. Kwa hivyo mi yangu ni kushukuru tu wale tulisaidiana, wale mlitusaidia kwa maombi, nashukuru sana. Asanteni, barikiweni.
Tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mmesikia wamesema ni shukrani sana. Mmekuja kusaidia hii kazi ya Bwana ilifanyika mahali hapa, na Bwana abariki mikono, kazi ya mikono ya wale walifanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi walijitolea mwanga kutoka asubuhi mpaka jioni, wengine wakosa kulala kwao, wakalala huku kanisani, wengine huku wakilinda mali ile ilikuwa huku, na Bwana akawasaidia wakaweza kufikisha mali wamefikisha. Leo event ni mbili, kufungua nyumba na kufungua kanisa. Jua Bwana ataweza kutusaidia. Kwa majina jijasema, kwa wale wanijui naitwa Pastor Boniface Mutua, nampenda Kristo, nashiriki hapa kanisa Christ Warriors Kitandi ama pasa, niko chini ya Reverend Elizabeth. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba uandae mikono yako vizuri tuweze kukaribisha Reverend James Eboi ndiposa aweze kuongea jambo na akaribishe wale wachungaji wengine. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu angalia rafiki umwambie kama wewe uko tayari kukaribisha hao watumishi wa Mungu. Muulize tu wewe uko tayari, mkulie na lokea kuwa wewe tayari kuthosia hapo kwa miama ngai. Bwana Yesu asifiwe. Pastor James ni Reverend James ni si Mkamba. Uliza huyo jirani yako hapo na hiyo lugha yenu. Wewe uko tayari kukaribisha hao watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna mtu labda asikiangi Kikamba, muongeleshe hiyo lugha anasikia, ama wewe ongea ile lugha unajua. Bwana asifiwe. Andaa mikono yako vizuri ndiposa tuweze karibisha mtumishi wa Mungu atakaye nena ni kwa ajili ya wale wengine na wakaribishe. Tahesabu 1 mpaka 3 kwa shangwe na vigeregere mzuri tuweze kumkaribisha. Bwana na asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. 1 2 3. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Karibu, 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 karibu mtumishi wa Mungu.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naheshimu mafuta ya Bishop, fellow reverends, pastors, evangelists wenye wako around, viongozi makanisani, wachungaji wenzetu ambao ni wa kutoka pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Sometimes we may lack words, tunaweza kosa maneno ya kuongea, lakini katika yote tunamwambia Bwana asante. Jina la Bwana libarikiwe. Mtangulizi wangu aliharibu akasema ati mimi si Mkamba, na nilikuwa nataka niongee Kikamba nijifiche. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema ati niulize huyo rafiki yangu na Kimaragori ama na Kiluhya venye aliongea. So na nitakuuliza wewe, obe mwetegeku, obe mwetegeku, uko tayari? Obe mwetegeku kwa Kiluhya unasema eh. You get it? Hallelujah. Naitwa James Ingumba Eboi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nahubiri sehemu za Nairobi, Kiambio, chini ya huduma hii ya Christ Warriors. Jina la Bwana libarikiwe. So nimeulizwa kufanya jambo fupi tu na sitataka kumaliza muda wako. Miongoni mwetu najua kuna wachungaji waalikwa ambao si wachungaji wa huduma hii pengine ya Christ Warrior. Nimesikia Reverend akisema amealika watu kadhaa ambao kuna wao watu wa pande hii ambao sisi tunaweza kuwa watu wajui, lakini ni vizuri kutambua uwepo wao kwa sababu tunamtumikia Mungu mmoja. Bwana asifiwe. Ama kuna Mungu wa Christ Warrior na Mungu wa AIC na Mungu wa Waislamu na Mungu wa Catholic. Kuna Mungu wa hao makanisa? Si Mungu ni mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. As long as huyo Mungu unamtumikia kwa roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haya magwanda tumevaa ni kulingana na utaratibu wa kanisa la Christ Warrior. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini si kulingana na utaratibu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akiniangalia anaangalia roho ile ambayo inamtumikia kwa haki na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. So haya tu ni ile ambayo alipeana kulingana na mwelekeo wa kutumika katika nyumba lake. Jina la Bwana libarikiwe. So iwapo kuna mchungaji yeyote huku, wewe sijui umetoka wapi, umetoka Wakitande, umetoka Kola, umetoka Mumandu, umetoka Macha. Bwana asifiwe. Unaweza simama tu, we recognize you. We love, tunaheshimu mafuta ya. Ningependa kuokoa muda. Ungekuwa ushafika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Maweu na hudumu huko headquarter Kariobangi South chini ya Bishop.
Haleluya. Tumpigie makofi. Aya, wachungaji, just stand up. Wachungaji wa huku na kule, ni mchungaji, tafadhali simama juu kwa miguu yako. Continue, chukua mic.
Praise God.
Amen.
Praise God, amen. Bishop, Mrs. Bishop, Senior Reverend and Reverend, believers, and all the visitors observed today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawakaribisha katika jina la Yesu, na kwa majina naitwa Pastor Evelyn Kioko. Mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina yangu ni Pastor Monica na hudumu mahali pale Kariobangi South Headquarter chini ya Apostle. Barikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Patricia na hudumu katika kanisa ya Malili chini ya Reverend Elizabeth, na nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni makuu ambaye Bwana ametenda. Barikiwe.
Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Namkaribisha Reverend mwenzangu aje achukue nafasi.
Yes, God is good all the time, and that is the nature of our God. Nami sina mengi tu, ni kushukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Kwa wageni, majina naitwa Pastor John, nampenda Kristo katika maisha yangu. Amen.
God bless you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni Philip Musembi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimemwona akiwa mwaminifu kwa maisha yangu. Hapo nimefika ni kwa uwezo wa Mungu, si kwa vile nimejiandaa ama vile nimetia bidii, bali ni kwa ajili tu ya Mungu. Ameniwezesha, amenifikisha hapo, na hakika niko na kila sababu ya kumheshimu na kumuinua na pia kumtumikia zaidi, kwa sababu yeye amekuwa upande wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ya Kaia ninawasalimu. Yes, kanisa ya Kitandi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mbarikiwe sana kwa ile kazi mmefanya, kwa sababu si kazi rahisi. Nilikuwa tu ninakuja ninawakuta mkifanya kazi na nimeiona ile kazi mmefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. Nataka bila kuharibu wakati mwingi niingie kwa neno. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa kuanzia 14. Nataka nisome kuanzia pale. Ni reference ya maombi kujibiwa na Mungu kwa mtumishi wake anaitwa Suleimani. Suleimani hapo anajibiwa na Bwana wakati alimaliza kujenga nyumba. Hapo ndio Mungu alikuwa anamjibu maombi kwa sababu ya yale alikuwa ametarget wakati alikuwa anajengea Mungu nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni 7 mstari wa 10 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehea dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15 inasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, kwamba jina langu lipate kuwako hapa milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yao, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. 18 sema, ndipo nitakuthibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema hakutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu wetu na kando yako hakuna mwingine. Bwana wetu, achilie usemi juu ya mtumishi wako. Neno lako Bwana ambaye linaishi milele likafanye kazi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Neno hili ni Mungu alikuwa analinena kwa mtumishi wake Suleimani. Alitaka sana kuidhibitisha, ni kwa maana ukisoma chapter 6 utaona vile Suleimani aliomba, akaagana, alikuwa anaomba mbele za Bwana akimwelezea vile angetaka wakati hiyo nyumba atakayoijenga, vile atakayetaka Mungu ahusike pale. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma neno la Bwana, I think ni Ayubu alikuwa anaelezewa. Anaambiwa na Mungu, chochote sikuhusishwa mwanzo, ikianza hata ikiharibikia katikati, sitaweza kuhusika. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio sasa unaona Suleimani anamkaribisha Mungu, anamuhusisha, anaongea sana, hata anamwambia wakati kutakuwa na kiangazi, wakati kutakuwa na njaa, wakati kutakuwa na mambo ya vita, wakati maadui watainuka, wakati tutakibizwa na watu wako waingie katika nyumba hii, waikuja kutafuta ili uweze kuwatetea, ili uweze kukomesha gharika, ili uweze kukomesha kiangazi, ili uweze kusimama na wao wakati kuna vita. Naye Mungu sasa hapa ndiye anamjibu, anamuelezea, anamwambia wakati watu wangu wale wanaitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha. Hapo ndio Mungu anaanzia. Wale watu watakayejinyenyekesha wakati watakuja kumtafuta Mungu katika nyumba hii na kisha watubu dhambi zao, maana Mungu hawezi tembea na kizazi ambacho kiko na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakumbuka wakati ulikuwa unamwagiliwa mafuta, Bishop alisema basi hao watu ambao tumemwagilia mafuta leo, ile kitu itakukalisha ni utakatifu.